Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki cha siha ya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu afya. Iwapo unafungua runinga yako leo, tunazungumzia kuhusu kufuturu, vyakula gani ambavyo vinafaa vinapendekezwa katika kufuturu, na vile vile vyakula gani ambavyo wewe kama mwanadamu umefunga ambavyo havipendekezwi wewe kufuturu navyo. Na dokta, kabla hatujakuwa na mapumziko, ulikuwa umezungumzia masala ya maji tukamaliza, ulikuwa unazungumzia masala ya tende.
Naam. Naam. Tena. Naam.
Naam, pengine utuanzie kidogo nyuma, utupeleke nyuma, uko kunasema tende na sukari ya rahisi.
Naam, ya rahisi.
Naam, tuanzie hapo dokta.
Tende ina sukari rahisi, nikamaanisha kwamba kuvunjwa kwake, kusagwa kwake na chakula na tumbo ni inachukua muda mchache kukupa nguvu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna faida kwamba utakaposaga tena, utakapokula tende na jumla vyakula vyenye mfano huu, ina maana nikatoa mfano pia tikiti maji pia.
Ndio. Mm.
Ina maana mwili utasaga kwa haraka ndani ya nusu saa tu, alafu itakupa nguvu. Kwa sababu tunafuturu pia, tunafuturu alafu tunaenda kuswali, tukishaenda kuswali, tukirudi sasa baadaye pale ndo ule sasa. Ndo ile vyakula vile vizito vizito vile. Lakini pale unapofungulia tu just upate vyakula vipesi vipesi na maji ya kufungulia, upate matunda pia ili kurahisisha mmeng'enyo, kwa sababu kuna matunda yanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Unywe matunda, upate maziwa, ni vyakula vizuri sana vya kupata kipindi cha kufungulia.
Okay. Shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa masala hayo na umuhimu wa kufungulia na maji na tende, na ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuwa tunapotaka kufuturu tufuturu na maji na tende kwanza navyo kwanza.
Sawa sawa.
Na tumeona faida zake hapa. Na sasa tuje katika vyakula ambavyo tunatakana kuviepuka. Sio kuviacha, kupunguza. Najua manake mtu kuna msemo chakula ni chakula bana.
Kuvipunguza, naam.
Sasa unatuambia tuchague vyakula, tuna uwezo gani wa kuchagua vyakula sisi?
Naam. Ndio, ndio.
Lakini dokta, mpaka sasa hujataja cha vyakula vya bei ghali.
Naam.
Umetaja tende, umetaja maji, umetaja tikiti maji.
Naam. Naam. Naam.
Yaani umetaja vyakula vidogo vidogo. Kwa hivyo mtu hana sababu ya kusema ati oh sijui, manake tulikuwa tunataraji utasema labda kuku nini, lakini bado hujataja vitu hivi.
Hana sababu kusema kwamba mimi sipati mlo kamili. Naam.
Tuje katika vyakula ambavyo havipendezwi mtu kuanza navyo katika iftar.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Vyakula ambavyo havipendezi, na sipendi kusema kutumia kwamba havipendezi, ni vitu ambavyo mtu anapowahi kufungulia pale havipunguze sana.
Mm. Mm.
Mfano ni vyakula ambavyo vizito, vyakula vizito. Mfano mtu akataka anafuturu, wallahi subhanallah, kuna watu wanafuturu, anafutulia wali. Yaani kufungulia tu pale akikaa anaanza na wali kabisa, anamaliza kile kitu.
Njaa njaa Sheikh Ashari bana.
Umeona?
Yaani laiti ungejua ile njaa mtu anayohisi na ile raha, anaona wali tu pale yani.
Anataka sasa amalize kila kitu pale. Sasa lakini hajui ndani kinatokea nini, kwa sababu unapokula kile chakula kizito na mwili umekaa muda mrefu, mmeng'enyo hujafanya kazi.
Mm.
Sasa ule mmeng'enyo unapata tabu sana kusaga chakula kile kizito kinapoingia. Ndio maana nikasema ni vizuri ukaanza vyakula vipesi vipesi. Kwa hiyo unapotia chakula kizito, wallahi ni vitu vya vyakula ambavyo kipindi hichi cha kufungulia inabidi uepuke. Ila baada ya kufungulia unaweza kukaa baada ya saa na nusu saa, baadaye sasa ndo tukae chini tupige lile draft letu tulosema. Unaona? Lakini pia vyakula vya mafuta mafuta pia tujitahidi kuepuka.
Sasa. Oh. Sasa tukiacha vyakula vya hizi sambusa hizi makaimati sasa zitaliwa na nani dokta? Ukishasema tuache na hivyo ndio vyakula vimezoeleka nyumbani.
Ndio maana nilivyokuwa nazungumzia nimesema hivi hapa nazungumzia kufungulia, kwa sababu kufungulia ni ile breakfast.
Mm. Mm.
Umefunga alafu unafungua. Ndio maana nilikuwa nazungumzia just kuuamsha mwili. Unaona? Inabidi mwili tuuamshe uanze kufanya kazi.
Mm.
Sasa inapotokea tukala vyakula hivyo vizito, sijui mafuta mafuta, yani unaupa taabu mwili, unaona? Kwa hiyo ni vizuri vyakula hivyo tukaviakhirisha, tunasema tuvifanye baadaye.
Mm.
Baadaye baada ya kushafuturu.
Okay. Sawa kabisa. Tuje katika tumetaja masala ya tende na maziwa labda, kwa sababu maziwa umetaja kuwa ina kila kitu katika vipindi vilivyopita.
Naam. Naam. Naam.
Moja katika vyakula ambavyo vimejumlisha virutubisho vingi ni maziwa, na tunataka kufuturu na maziwa na tende, maanake watu wengi ni ada nyumbani ile tende na maziwa inasagwa
Vingi, naam. Maziwa. Naam. Naam.
Naam.
Halafu inatokea juice moja cocktail mzuri sana, na watu wanakunywa ile sana, na wanasema ni dawa ya vitu vingi yani katika mwili.
Naam. Nakunywa ndio. Maradhi mengi.
Hasa sijui pengine tugusie gusie tu baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana pale ili mtazamaji, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani tende zinapatikana kwa wingi sana, kila mahali ukienda tende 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 tende.
Naam. Naam.
Basi mtu anaweza kununua maziwa akasaga na tende mwezi wa tende kabisa.
Mwezi wa tende wanaita.
Sasa maziwa na tende imekuwa ni jambo la kawaida kusema la kweli.
Naam.
Humu ndani tupatie faida ambazo tunaweza pata katika mchanganyiko huu ama katika tende na maziwa mtu anapokunywa.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Sawa, kama wanavyosema mwezi wa tende, watu wanakula sana tende. Sasa sawa.
Sana sana sana.
Faida ya tende na maziwa, nitaanza na faida ya tende kwanza.
Mm.
Tende ina vitu vingi sana. Ni chakula ambacho ni kitu ambacho kina vitu vingi sana. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaihusia sana watu wale tende kwa sababu ina faida nyingi mashallah.
Mm.
Faida ya kwanza ya tende ni kwamba tende yenyewe ni sukari.
Mm.
Unaona? Na kama nilivyosema mara kwanza ni sukari, na sukari yake yenyewe inasagika kwa urahisi. Ina maana kama inasagika kwa urahisi, ukitaka chakula ambacho kitakupa nguvu kwa muda mfupi, kula tende.
Ndio. Hivi tende na biskuti ipi yenye nguvu zaidi?
Naam, tende na biskuti ipi ina nguvu zaidi? Tende
Manake tulipokuwa tunazungumzia glucose tulitaja sana biskuti.
biskuti. Naam.
Biskuti na ile glucose ile wakimbiaji hupatiwa ile.
Naam.
Sasa katika tende na biskuti unadhani ipi ndio? Sisi najua mpaka tena tukapime na masala, lakini pengine umuman yani basi ile generally tende na biskuti.
Naam. Umo. Kwa sababu tende na biskuti zote ni monosaccharide. Sawa, unazikuta zote ni monosaccharide.
Ndio.
Kwa hiyo zote just zinakupa energy, unaona.
Mm.
Kwa hiyo lakini tende yenyewe kwa kulinganisha inaweza kuwa ina energy nyingi kuliko hata ile ambayo unapata biskuti.
Ndio.
Alafu ukiangalia biskuti just zile ni artificial, sawa, ni glucose, lakini pia kuna mambo mengine umetia sawa.
Ni kweli. Mm. Mambo ma chemicals nyingi, ndio.
Lakini ukipata tende ile ni fresh yenyewe ile, nadhani tende itakuwa au ni bora zaidi kuliko biskuti.
Tende natural itakuwa juu zaidi. Ndio.
Japokuwa zote ni hii pia ni glucose, itakupa nguvu ya muda mfupi. Naam.
Mm.
Kwa hiyo tende ni chakula ambacho ndani yake kina sukari rahisi ambayo inasagika, lakini tende kina kitu fulani wanaita potassium, madini ya potassium.
Mm.
Madini ya potassium huwa inasaidia mwili kulinda usipate matatizo kama stroke, unaona.
Mhm.
Potassium ni madini mazuri ambayo yapo ndani ya tende. Unaona? Lakini pia tende ina madini ya chuma, iron. Madini ya chuma, ndugu mtangazaji, ni moja ya vitu ambavyo tunavihitaji katika kutengeneza damu.
Ndio.
Damu ya mwanadamu, vitu ambavyo vinatengeneza damu, mojawapo ni chuma, madini ya chuma. Sawa? Si chuma hichi.
Ndio bado nilikuwa nashangaa yani chuma chuma tena madini ya chuma.
Madini ya chuma iron.
Yani ukijikata hapa hakuna hata chembe chembe za chuma.
Na ni just ni minerals ndogo, ni ipo katika kiwango kidogo sana. Ndio maana hizo wanaita micronutrients, nutrients ambazo zinapatikana lakini kwa kiwango kidogo.
Mm.
Kwa ili damu itengenezwe inahitaji haya madini ya chuma madogo yawepo. Na haya madini ya chuma tende pia inayo iron.
Mm. Okay.
Sawa. Lakini tende pia inasaidia katika kutengeneza nuru ya macho.
Ya salam.
Kwa hiyo unapokula tende inairudisha nuru ya macho vizuri. Sawa. Lakini tende pia inasaidia katika kwa sababu ina fibers.
Mm.
Tende ina fibers. Zile fibers inasaidia katika kusafisha huu mfumo wa chakula. Inaondoa, inapunguza constipation, yani mtu kupata choo au ana matatizo ya kupata choo, kupata choo, kupata choo.
Kigumu.
Pia tende inasaidia. Ndio maana kuna hata ndugu mtangazaji, itakapotokea mtu ni home remedy, mtu labda ana nani apati choo, unaweza ukampa huduma ya kwanza tu tende, just zile tende ukiziloweka, unafahamu, ukiziloweka zile, akaja mtu akapata zile tende ambazo zimeloweka, wallahi zinasaidia katika watu wenye matatizo ya vyoo. Kwa hiyo haya ni faida ambazo kwa haraka haraka tunasema zinaweza kupatikana ndani ya tende, unafahamu.
Mm. Ndio.
Ama ulisema na maziwa.
Maziwa.
Maziwa kama ambavyo ndugu mtangazaji nilikuwa nimekwambia kwamba ina virutubisho vingi sana. Kwa maana hiyo, kama Maziwa itakuwa na carbohydrate kidogo, yana protini sana, unaona. Kwa hiyo maziwa yana protini, na kama tunavyojua protini kazi yake ni kujenga mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo unapotaka ujenga mwili kuwa na afya nzuri, uonekane vizuri, umenawiri, maziwa yanasaidia sana. Unafahamu? Maziwa yana nani? Lakini maziwa yana vitamini moja inaitwa vitamin C. Unaona? Vitamin C ni kitu ambacho inasaidia afya ya fizi. Mtu anapokuwa amekosa vitamin C, unaweza kuna watu na matatizo fizi zao labda zinatoka toka damu. Unaona?
Ndio.
Hii ni ukosefu wa vitamin C. Mwanadamu anapokuwa anakunywa maziwa, ina maana atakuwa hapati matatizo ya vitamin C. Ina maana vitamin C ipo ndani ya maziwa. Ina maana afya ya fizi itakuwa kwake zitakuwa zipo zina nguvu, hazipati matatizo ya kutoka toka damu.
Fizi zake zitakuwa na nguvu.
Lakini maziwa pia yana madini fulani yanaitwa calcium.
Ndio.
Haya madini ya calcium yanatumika kutengeneza mifupa, meno kuwa strong, calcium sana.
Ndio.
Sawa. Hata ina maana hata mtoto anapokuwa, ukuaji wa mtoto unahitaji sana. Ndio maana unaona mtoto automatically Mwenyezi Mungu rehema zake, mtoto anapata maziwa ya mama, mtoto apewe maziwa, apewe maziwa. Na pia moja ya faida zake kuna calcium. Na mtoto anapokuwa mifupa inajengeka, meno nini. Kwa hiyo kufanya mwili kukua na vitu kama hivyo, tunahitaji vitamini, tunahitaji calcium. Madini ya calcium pia yapo ndani ya maziwa. Lakini pia maziwa yana vitamin A pia, ambayo vitamin A inasaidia mtu kuona vizuri. Unaona? Inasaidia kuona vizuri. Ama kitu cha mwisho katika maziwa ambacho naweza kukisema ni kwamba umekitaja sasa hivi, na kuna vitu watu wanasema mtaani, mtu anaweza kusema kidaktari lakini hafahamu kama anazungumza kidaktari.
Ndio.
Sema juisi ile ya maziwa mnatengeneza na tende, unaona?
Natende, ndio.
Basi nani, maziwa yana iodine. Unafahamu? Maziwa yana iodine na madini fulani yanaitwa iodine.
Ndio.
Haya madini ya iodine katika maziwa yanasaidia mmeng'enyo wa chakula.
Ndio.
Inafanya ule kusagaji chakula inafanya kusagika kwa haraka.
Okay.
Kwa hiyo unapopata maziwa na tende, ina maana ile tende yako tunataka tupate nguvu kwa haraka, isagike kwa haraka. Alafu ukanywa na maziwa, ina maana maziwa yanakuwa na iodine. Ina maana ile iodine inazidi kuongeza ule mmeng'enyo wa tende ufanyike haraka.
Naam.
Nadhani hizo ndo faida za maziwa baadhi yake.
Shukran sana. Nadhani tukomee hapa dokta, naashiriwa kwa muda umekwisha.
Naam. Naam.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu na mambo Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie ni wenye takabaliwa saumu zetu na swala zetu na kusujudi kwetu na kuruku kwetu. Kufikia hapa hatuna la ziada. Ungana nasi katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.